Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine ikiwa tuko sehemu ya Shika Adabu kwa ustadh ambaye kwamba si mgeni kwenu nyinyi kuniona pamoja naye, na kinachonifikisha hapa mara nyingi ni amana kutoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kusimama kwa jambo la kheri kama hili pasina kuteteleka wala kubabaika, na kwa kuomba taufiki kwa Mola wao na Allah tabaraka wa taala kuzidi kuwapa nguvu. Mashallah, walillahi alhamdu. Nimekuja kwa mara nyingine kuja kuwaletea chakula mnachokiona hapa kwa lengo la wanafunzi ambao kwamba mayatima na wanafunzi ambao kwamba hali zao ni duni, wenye kusikitisha ukiwatizama, ikiwa leo ni siku ya masomo, ni siku ya Jumapili, ikiwa wako kwenye masomo wanaendelea na masomo yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki Majmuatul Mu'tasimin, na haya mnayoyafanya biidhnillahi alkarim mtakwenda yakuta mbele ya Mola wenu kwenye mizani hasanati zenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kubwa letu ni kuwashukuru baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa hili mnalolifanya, kwa nyinyi wanafunzi kuungana na mwalimu wenu. Kwanza mtapata baraka kwa kule kumsikiliza mwalimu wenu, kisha la pili mwamsikiliza mwalimu wenu kwa jambo la kheri na jambo zuri kama hili, ni baraka mara ya pili. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, kwa kila mtu alilonalo kwenye matatizo na shida na uzito na lolote lile, ikiwa katika nafsi yake, ikiwa katika familia yake, ikiwa katika watu wake, twamwomba Allah tabaraka wa taala awalipe kulingana na nia zenu. Ile nia mtakaotilia kwa sadaka mnazozifanya, basi Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuwalipa. Wabillahi tawfik. Hapa niko na mudirul madrasa, naye ana mawili matatu ataka kutuambia. Falyatafadhal mashkuran majura.
Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah na kumsalia na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi nikuregesha shukurani zangu za dhati kwa ndugu zangu, kikundi kama hichi cha wanafunzi pamoja na mwalimu wao pamoja na kirongozi chao kutukumbuka kila saa na wakati. Hii ni neema kubwa, iko muwakumbuka watoto ambao kwamba hawasokajiwezi, watoto wako mayatima, kuna watoto maskini, kuna ambao kwamba wengine wako hali zao duni kabisa, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kupitia kwenu nyinyi, hawa watoto mmewapatia hima, wana hamu hata siku pia ile siku mkiambiwa Ijumaa pumzikeni, basi kupumzika pia hiyo Ijumaa hawatakupumzika, wanabaki hapa hapa madrasa ama eneo hili hili la msikiti wanazunguka, basi endeni mpumzikeni kidogo, pia kupumzika hawataki, kwa ile hima ambayo kwamba walokuwa nao. Na hii sababu yote yarejea kwenu nyinyi. Mungu awabariki, Mungu awahifadhi, Mungu awape moyo zaidi, Mungu awape moyo mufanye makubwa zaidi ya haya, ili mujenge pepo yenu hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu awachilie taufiki katika kazi yenu hii mnayoifanya, kazi ya neema, kazi ambayo kwamba wameshindwa wenye nacho, wameshindwa matajiri wako watu ambao kwamba wana milionia lakini wameshindwa kuwafanya mambo kama haya. Nyinyi kwa kikundi tu cha vijana mliojitolea, mliojinyima mambo yenu mengi, starehe zenu zote mmejinyima, lakini mwayafanya haya ambao kwamba ni makubwa yalioshindwa na wakubwa zaidi, nyinyi mwayafanya. Mungu awachilie baraka, Mungu awahifadhi.
Amin. Shukran sana.
Nashukuru.
Mpaka hapa tusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja wafutihati ssamau fakanat abwaba wasuyirat ljibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, hawa ndio wanafunzi wa Markaz Mahasin al-Akhlaqi ambao kwamba leo walioko kwa sasa ni hawa waliohudhuria. Mungu atuhifadhie. Tuko katika kuwalea watoto hawa ili siku zijazo wawe ni viongozi bora, wawe ni watoto ambao kwamba watakuwa na malezi mazuri. Tunafanya juhudi hii kwa kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Letu tunaloliomba ni dua zenu, Mwenyezi Mungu atutie taufiki ili hawa watoto wakitoka hapa watoke wawe ni watoto waliohifadhika na mambo mengi. Na msingi wa kwanza tunaowapatia watoto kama hawa ni msingi kuwahifadhisha Qur'ani, ndio tunapambana nao, na lengo letu muhimu ni kuwalea tarbia ambao kwamba tarbia mzuri, kwa sababu mazingira yameharibika sahi, watoto wameanza kuharibika wadogo wadogo, lakini lengo letu mpaka kuiita pia jina madrasa tumeita Mahasin al-Akhlaq, ili kuwatengeneza watoto wakitoka watoke watoto wenye tabia nzuri, tabia njema, si hawa tu na wowote walioko katika jamii, katika mitaani, twawalingania kila mtu awe katika kizazi chema, wahifadhike na kila balaa ambao kwamba tulionao. Kwa haya, hawa ndio baadhi ya wanafunzi tulionao. Hawa ni wasichana wadogo wadogo, kuna klasi ya kubwa, wasichana wakubwa zaidi wako kwa ustadha ndani kule, wanamsaidia kidogo, kuna kazi. Inshallah dua zenu Mwenyezi Mungu atile tawfiki na baraka inshallah. Hadha, salamu alaikum.